Katika moja ya faida ya istighfar, ulama wanasema alistighfaru yaruddu alqadara, istighfar inaregesha qadar. Qadar ni kitu gani? Qadar ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekupangia lazima ikupate. Mathalan, mfano Mwenyezi Mungu ameandika katika uhai wako kuna siku utaangukiwa na mti, lakini kwa ajili ya istighfari zako, kuomba kwako msamaha kila wakati Mola wako wamwomba msamaha, huenda ile kadari ya Mola isikupate au ikakupata, lakini kwa njia nyepesi. Labda utalala kwenye chini ya ule mti, utaangukiwa na jani moja, utaangukiwa na mti tu kidogo, ukitahamaki ule mti mzima imemalizika kwenye mwili wako, lakini kwa namna ambayo kwamba wewe huwezi kutambua. Ushahidi mwingine ili munielewe zaidi nazungumza nini. Sisi sote tunajua Nabii Allah Yunus ibn Matta Dhannun ndani ya Suratul Anbiya ameelezwa amemezwa na samaki, amemezwa na papa, na ni hiyo ni qadar ambayo Mwenyezi Mungu amempangia Nabii Allah Yunus alayhi salam, amezwa na samaki, amezwa na ule papa. Sasa sisi tuseme leo tujikusanye hapa, twendeni tumuokoe Nabii Allah Yunus. Tutamuokoa namna gani? Yuko ndani ya bahari. Ulama wanasema yuko ndani ya ziza tatu, yuko ndani ya giza ndani ya tumbo la samaki, yuko ndani ya bahari ambayo kwamba ni giza, kisha yuko ndani ya usiku ambao kwamba usiku ni giza. Yaani leo tuseme kuna shirika fulani, moja katika sisi amemezwa na samaki, moja katika mashirika waseme twendeni tumuokoe yule aliomezwa na papa. Hakuna mtu anaweza. Lakini Nabii Allah Yunus akaona hakuna wa kumkimbilia isipokuwa ni Allah jalla jalalu. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Akanadi katika ile giza aliyokuwa nayo ya usiku, ya ndani ya bahari, ndani ya tumbo, akanadi na Mola wake na akaleta dhikri, na dhikri aloleta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akawa analeta dhikri kama hii Nabii Allah Yunus ibn Matta alayhi salam. Sikiliza natija iliyotokea baada ya yeye kuleta dhikri kama hii. Mola akasema wanajainahu minal ghammi, tukamwokoa Nabii Allah Nuh, Nabii Allah Yunus kutokamana na ile makero aliyokuwa nayo. Je, ya Rabbi, ni Nabii Allah Yunus peke yake? Sikiliza aya namna ilivyomaliza, wakadhalika, na vile vile haikukoma, haikutawakaf kwa Nabii Allah Yunus peke yake. Wakadhalika nunjil mu'minina, na vile vile tutawaokoa waumini wenye shida zao wakatuijia sisi, tutawaokoa pia. Mola anatuambia ndani ya Suratu Safat, falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Anasema lau angekuwa sio, hakuwa huyu Yunus katika wale watu wanaoleta tasbih, hangekuwa ni katika wale watu wanaoleta istighfari. Mwenyezi Mungu anasema lalabitha, angekaa fi batnihi, ndani ya tumbo ya yule samaki mpaka lini ya Rabbi? Ila yaumi yub'athuna, mpaka siku ambayo kwamba watu watatolewa katika ardhi. Yani bimaana yule samaki ndo angekuwa ni kaburi ya Nabii Allah Yunus ibn Matta, lakini kwa sababu ya istighfar, kwa sababu ya dhikri aloleta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina, yule samaki akamtapika Nabii Allah Yunus ibn Matta. Tuleteni istighfar. Sisi tuna madhambi, sisi tuna makosa, hakuna aliosalimika. Kila mmoja ana madhambi yake na kila mmoja ajijua, na ukijijua ndo basi umefaulu. Umuombe msamaha Allah kwa madhambi uliofanya. Mwenyezi Mungu atusikitikie ndani ya mwezi wa Ramadhani, atupe maghfira ya mwezi wa Ramadhani, asitukoseshe maghfira ya mwezi wa Ramadhani, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum. Adhim.